Mike Makarina, nilisema nitakuwa natetea left right, natetea askari, na wakati askari ako na makosa namwambia ukweli, kwa sababu hii serikali ya Ruto tunaipigania na kuna wenye wanaharibu. Nataka kuambia askari wa Dandora kuna makosa mlifanya kubwa sana. Kuna mtoto ambaye alinunua gari, hii gari ilikuwa inauzwa na Robert. Robert kila mtu anamjua ni mwizi. Yule Kiarie wakili, Andrew Kiarie ni wakili ambaye ni mwizi wa masamba, anajulikana Kenya hii. Yule Andrew Kiarie ni wakili ambaye ni mwizi na Robert anajulikana, aliibia Kinyanjui gari, lakini Andrew Kiarie ndiye alitumika kama wakili na watu wanamjua. Akaenda mtoto akalipa pesa yake 4.1, mtoto ya Francis Ng'ang'a. Francis Ng'ang'a ako na showroom, lakini mtoto hakuhusisha baba yake wakati alienda kununua gari. Mwenye gari alipeana Mercedes, akapea Robert. Robert anajulikana. Robert akaenda akauzia mtoto gari na logbook ilitumwa na mwenye gari, gari ilipeana ufunguo na mwenye gari, kila kitu mwenyewe anajua na najua hiyo kipindi. So ile kipindi ilifanyika pale, nataka kuambia Ng'ang'a is matter of the time. Nataka kumuomba Amini hivi. Kila mtu Kenya anajua Robert kazi yake ni hiyo ya kuibia watu magari. Kila mtu anajua Andrew Kiarie ni wakili. Ako na cases karibu kesi 15 police station, ako na kesi kotini. Kwa hivyo kitu nataka kumuomba Kanja na Amin. Kuna kilio ya mtoto amekuja kunililia mimi. Na nataka kumwambia mloga Nyakundi. Nyakundi, wacha kutumika kuharibia watu biashara. Una defend mwizi na kesho mtaibika. Kwa sababu hao watu walienda, mtoto alilipia gari Kilimani. Akaenda Valley Road akalipa pesa yote 4.1. Yule alilipa mwenye alimletea logbook. Na mwenye alipea logbook akafanya evaluation, si mwenye gari. Mwenye gari alipea huyu broker anaitwa Robert. Robert ameimbia hata Kinyanjui. Robert akatumia wakili anaitwa Andrew Kiarie. Andrew Kiarie hata mawakili wengi hawawezi kaa na yeye. Kwa hivyo mtoto alilipa gari, badala wale yule mwenye gari, kama kweli wewe ulikuwa unafuata haki, ungeenda Kilimani, lakini ulienda Dandora. Ulienda Dandora kustaki mtoto Dandora. Mtoto amenyang'anywa gari, mtoto amenyang'anywa pesa. Nataka kutoka Tuesday, Wednesday, ile maandamano itakuwa hapo Dandora mpaka mrudishie mtoto gari. We cannot use police station ya kuiba. Tunataka kutetea askari, askari wetu wanafanya kazi. Askari wengine hawalali na kuna wengine nao wanaibia mtoto mdogo kama huyo. Alafu unataka kuharibia Francis Ng'ang'a pale nini Car Motors jina yake ati yeye ni mwizi. Mimi nimenunua gari kwa Ng'ang'a for 10 years na siendezagi gari ya chini ya milioni 50. Sasa ni aje utaniambia huyo mzee ni mwizi? Huyo mzee ameniuzia gari for 10 years na nataka kuambia Ng'ang'a hakuna mtu atakuharibia. Nyakundi hawezi kukuharibia kazi juu yeye mwenyewe hajawahi nunua gari. Hajui maana ya gari. Hata Nyakundi hajui wezi. Na nataka kumwambia Nyakundi, use mtandao, tumia online vizuri. Huyu mtoto amenyang'anywa ni ndugu yako Nyakundi bwana. Na amenyang'anywa na wezi wanajulikana. Huyu wakili unasifu ni mwizi. Huyu Robert anajulikana ni mwizi. Na nataka kumuomba Amini, wewe ni Muislamu. Kanja, wewe ni baba ya kila mtu Kenya. Huyo mtoto asinyang'anywe mali yake na askari. Na naomba yule mkubwa wa Kilimani, mahali mtoto alilipia, Wednesday nitakuwa na yeye hapo. Hakuna uchunguzi inafanyika. Mtoto alilipa pesa 4.1, mtoto amenyang'anywa gari ile alinunua, mwenye gari alikuwa anajua na mjua vile wanafanyanga kazi. Unapeana gari hapa, unapeana logbook na kifunguo. Kwani gari yake iliibiwa na ulikuwa umepeana kifunguo, gari ikauzwa? Kama ulipeana gari ikaenda ikauzwa na umerudishiwa, rudishia mtoto pesa yake. Kama si hivyo mtoto apewe gari yake. Na niambie Ng'ang'a, hakuna mtu atakuharibia jina, kazi yako ni perfect. Kitu nataka kusimama naye ni serikali yetu ya Kenya. Kanja, ukienda DIG, ukienda Amini, ni watu honest. Mimi kazi yangu ni kuongea ukweli na kutetea mtu yoyote. Kwa hivyo namuomba Kanja, namuomba Amini, naomba askari yetu wale wako hapo Kilimani, muhakikishe gari imeshikwa, imerudishwa pale, mtoto amerudishiwa gari pesa yake. Kwa sababu mwenye alipeana gari alikuwa anajua anapea mwizi gari. Walienda wakakatana, mwenye kuuza gari alipewa milioni, mwenye gari akarudishiwa pesa hiyo ingine. Kwa hivyo tunataka gari irudi kwa mtoto yule alilipa gari, na jina ya mtoto hatuto. Niko na hasira, by Wednesday niko hapo. Asanteni, natetea haki za kila mtu.
Mimi sitaki Mungu, nataka ukweli. Asante.